Timu zote mbili zikiwa zinaingia kwa ajili ya kutafuta alama tatu muhimu. Lakini kwa upande wa msimamo wa VPL, Tanzania Prisons nafasi ya 11 na kocha Mohamed Adolf Richard leo hii ameanza na washambuliaji Samson Mbangula, lakini pia Benjamin Asukile na Jeremia Juma wakiwa katika kikosi. Katika upande wa Alliance, ukianza na Kheri Mohamed mbele sambamba kabisa Gerson John Tekete, na hiyo ndiyo orodha ya waamuzi.
Tanzania Prisons pamoja na Alliance.
Lakini mchezo waliopoteza walipoteza 2-0 katika uwanja huu wa Sokoine.
Unapata nafasi ya kucheza, basi onyesha kile ambacho unacho.
Hii shughuli ya kukoleza alama ikiwa inaendelea, Meshak Suda akisubiri kila kitu kiko sawa na kiko sawa sawa. Karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Bendi linapigwa, tarumbeta linapulizwa, wewe na mwili wako. Anakamata na pangusa mlinda mlango Jeremia Kisubi. Ilikuwa ni mzaha mzaha, lakini ni kona.
Mpira mrefu wa mlinzi Geoffrey Luseke ambao unaonekana kama hauna madhara. Kama angechelewa timing zile mlinda mlango Jeremia Kisubi, huenda mpira ule ungekuwa unatumbukia wavuni.
Kwa mpira moja mbele huku, nafasi ile kwa Tanzania Prisons, Samson Mbangula anakwenda lakini anakamata mlinda mlango.
Bali inakuwa shida zaidi wakipita wakitumia wing back, lakini mipango inakosekana.
Nafasi anajaribu kupiga mwenyewe Heri Mohamed, lakini anakwenda nje, ni goal kick.
Anakosa utulivu Heri Mohamed.
Wanakaa imara vijana wa Alliance, lakini yanachezeka madhambi.
Katikati vita imekuwa kubwa sana. Ismail Aziz ambaye anaweza pia kusaidia kasi ya mashambulizi. Wachezaji watatu wa Tanzania Prisons enda kumvaa Juma Kigi.
Mwamuzi anasema Ismail Aziz Kada umeingia ndivyo sivyo kwa Juma Nyangi. Nafasi ile kwa Tanzania Prisons, unakwenda kucheza na kutolewa nje.
Tayari alikuwa ameachwa mlinda mlango Andrew Ntala, Jeremia Juma Mgunda.
Ezekia Mwashilindi jaza mpira moja ndani huku, nafasi kwa Tanzania Prisons, weka tena ndani kule, wanaondosha bado mmoja pamoja na Geoffrey Luseke Kigi, wote watoto wa mzee Kigi hawa. Mwamuzi anasema ni free kick. Vipi kuhusu ule beki, si wa mwisho?
Alikuwa wa mwisho, alikuwa mlinzi wa mwisho
Kadi ya njano ikionyeshwa.
na alikuwa ni mchezaji wa mwisho. Mpira mzuri ambao amechezwa na Jeremia Juma Mgunda. Samson Mbangula
Pana Wema Sadoki alikuwepo, Geoffrey Luseke,
mzuri
Jeremia Juma umekwenda kucheza mlinda mlango Andrew Ntala. Fantastic free kick.
alifanikiwa kuvusha ile mpira kwenye ukuta Jeremia Juma Mgunda. Kipimo kizuri kabisa. Andrew Ntala atimiza majukumu yake kwa wakati na kuweka salama Alliance.
Cheza kona moja ndani chini, weka nafasi ndele kwenda nje.
Alikuwa uoni wakati amepiga kile kichwa
Haya, nafasi kwa Tanzania Prisons, yuko chini Samson Mbangula.
kwenda juu, wakati anakwenda kupambania mpira ule yeye na Geoffrey Luseke. Tena Luseke alimzidi kimo
Michael Chinedu akiingia bila Alliance bila, anaotoa nje Israel Patrick, na ni kutokana na Martin Kigi kuwa chini,
kuwachezesha. Alikuwa akijaribu kutafuta njia, anaonekana msuli, kana msuli ule paja zile.
yeye mwenyewe kama nyama za paja zimemkamata. Tanzania Prisons wa jela jela wakiendelea, anaujaza ndani huku Benjamin Asukile anakamata mlinda mlango Andrew Ntala. Mabadiliko ni filimbi, mabadiliko ile Summer Vincent, mabadiliko ya pili wakifanya akienda nje Martin Kigi. Hii sasa ndio half time. Takwimu za kipindi cha kwanza, mashuti ambayo yamelenga lango ni 1 kwa 1 na kuingia majukumuni. Kabumbu tayari ikiwa inaanza dakika 45 za pili na za mwisho katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Ni Tanzania Prisons dhidi ya Alliance. Bila bila na matokeo ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Zitakuwaje za pili? Endelea kuwa nami Alwatan Ramadhan Goda sambamba na Shaban Nasor. Zabona Khamis ana Ujaza ndani kule, nafasi kwa Alliance, anacheza imara mlinda mlango Jeremy.
Zabona Hamis
Alikuwa offside Samir Vincent. Benjamin Asukile anacheza moja mrefu mbele kule kumtafuta Samson Bangula. Bado Ismail Aziz Kada. Offside Samson Bangula. Mashabiki nao pia wengine wakiwa wanacheza wamekaa. Samir Vincent anacheza kona moja ndani kwa anakwenda mlinda mlango Jeremia Kisubi katika wakati mgumu, lakini anafanikiwa kuinusuru Tanzania Prisons. Kadi ya njano Vedastus Mwihambi inawekwa tena huko kwa Benjamin Asukile. Benja anaingia, Benjamin Asukile mpira moja ndani huku, nafasi kwa Tanzania Prisons. Namna gani amepita mwenyewe mtupu Jeremia Juma Mgunda. Anakwenda Samson Bangula, lakini anakamata mlinda mlango. Veda anamwangalia kwa jicho la mkato lile.
alikwenda juu. Michael Chinedu aliingia mzima mzima.
Anajaribu kukimbiza Laurent Mpalile, ni nafasi sasa kwa Zabona Khamis na Alliance. Tegete kwenda nje, goal kick.
Kazi imekuwa nzito sana, papatu papatu. Johnson Tegete alionekana kumshika miguu Zekia Mwashirindi,
Akiingia kwa upande wa Tanzania Prisons, wageni wa heshima Israel Patrick, nafasi ile Juma Nyangi kwenda nje,
alisafiri nayo mlinda mlango Jeremia Kisubi, lakini kipimo kile cha Juma Nyangi akikuweza kulenga wavu ule.
nafasi Ismail Aziz Kada sasa ametambuka, jaza mpira moja ndani huku Benjamin Asukile ajichanganya mwenyewe mwenyewe. Michael Chinedu na hatua ndefu ndefu, ukomo ni kwa Nurdin Isa Chona,
Shughuli ya vitambaa kichwani,
anakwenda nje. Jeremia Juma na Hamid Mohamed anaingia. Adili Buha amekamata mlinda mlango Andrew Ntala,
save nzuri anaifanya Andrew Ntala. Shuti la mguu wa kushoto la Adili Buha.
akimtungua mlinda mlango Patrick Montari mbali sana. Nafasi sasa kwa Prison, Samson Mbangula anakaa imara mlinda mlango Andrew Ntala. Michael Ismail anaucheza mbele, waenda kukimbizana kule, lakini anatoka mlinda mlango Andrew Ntala. Offside. Mchezo wa kichwa, mpira anakimbilia bado Ismail Aziz Kada anatoka mlinda mlango Andrew Ntala anamkamata, umemtoka, lakini mwamuzi anasema hapana, amechezeka madhambi. Ismail Aziz alikusha ujaza kimiani.
Alikuwa mjanja Ismail Aziz, akifanya makosa huenda akajikuta anaadhibiwa. Huo ndio namna ambavyo aliucheza mlinda mlango Andrew Ntala ukamponyoka, akawahi kiujanja ujanja Ismail Aziz Kada, na tayari alikuwa ashatumbukiza wavuni.
David Richard kinara wa mabao wa Alliance ndio anaingia sasa kuchukua nafasi ya Gerson John Tegete. Samir ameweka pembeni kwa nahodha Israel Patrick Mwenda, ajaza cross moja ndani huku anaucheza na kutoa nje Vedastus Mwihambi.
Aliweka maji yale Vedastus Mwihambi
Zabona Hamis Zabona!
alimfinya Jumanne Alfadhili akakubali, akajaribu kukunjuka lakini
Shaban William anapewa mpira moja mrefu sasa ule Ismail Aziz Kada! Na shati anavua. Sio kwamba anawaonesha mbavu, isipokuwa ni furaha ya bao la dakika ya 80 akiwapatia Tanzania Prisons. Ismail Aziz Kada akiwanyanyua mashabiki wa Prisons wa jela jela. Pingu zilikuwa kama vile hazina kufuli za kutosha, akaenda akaziweka sawa na akawatandika pingu na kuwajaza gerezani vijana wa Alliance. Mohamed Richard akiwaambia sasa, vijana wangu mmefanya kazi imara, lindeni hilo. Ismail Aziz Kada akifunga bao muhimu kwa Tanzania Prisons, na ni bao lake la 4 msimu huu, akionyeshwa kadi ya njano, lakini sidhani kama anajali. Yaani ni sawa na kikombe cha maji kwenye pipa la maziwa, akibadilisha chochote kile.
mpira.
Nzuri wa kiungo Adili Buha, walijisahau walinzi wa Alliance, ana uchop kidogo Ismail Aziz Kada pale pale kwenye miguu ya katikati ya Andrew Ntala, mpira unatambaa taratibu na kwenda kwenye nyavu. Utulivu wa hali ya juu, finishing nzuri kabisa anaifanya Ismail Aziz Kada, anawatanguliza Tanzania Prisons, anavua jezi ambaye alijua lazima hii nitapata kadi, na ndicho ambacho kilikwenda kutokea.
Fundi wa mpira
Ni kidogo mpira ukawa unasereka na kwenda wavuni.
Hamid kwenda nje. James Bwire anajaribu kukimbiza Samson Bangula, huenda ikawa nafasi kwa Tanzania Prisons nyingine, lakini bado Kada anautenga mpira ule, lakini anakwenda kukaa imara Alliance kupitia Mackenzie Ramadhan. Amewacha kwa Israel Patrick, ameujaza mmoja mzuri ndani huku, nafasi ile anacheza Michael Ismail,
Fanya ulinzi madhubuti.
kwa mpira mmoja mbele huku, lakini unakuwa hauna madhara kwa Tanzania Prisons. Geoffrey Luseke Kigi jaza mbele, Michael Chinedu anakwenda kucheza kwa kichwa, na kamata mlinda mlango Jeremia Kisubi. Huku kumenoga kwa mpira mmoja ndani huku anatoka mlinda mlango Andrew Ntala. Mpalile ametoka Jeremia Kisubi, pangusa mpira ule Samir Vincent. Mwamuzi anasema hakuna kitu. Samson Bangula kwenda kuwini mpira ule, anauacha kwa Himid Mohamed, anaambiwa ni free kick. Wema Sadoki,
Aliingia na zote akaenda kutibua mpango wa Hamidu Mohamed,
kadi ya njano ikionyeshwa kwa
amempa kadi nyekundu.
kadi ya pili. Na Wema Sadoki alionyeshwa kadi ya njano dakika 32, na hii ni kadi ya pili ya njano kwake mwishoni kabisa mwa mchezo. Na mpira mmoja ndani huko anapambana Samson Bangula, nafasi kwenda nje, goal kick. 90 dakika za kucheza zinamalizika katika uwanja wa Sokoine, na shujaa ni Ismail Aziz Kada. Geoffrey Luseke Kigi, ni maumivu na uchovu ambao umepatikana katika mchezo huu, wakipoteza kama ilivyokuwa kwa mlinda mlango Andrew Ntala.